Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram. Wapenzi watazamaji, wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu na masomo yetu na vipindi vyetu kiujumla. Leo tutajifunza adhikru inda alkarbi walhammi. Tutajifunza leo dua wakati wa shida na hofu. Yani unapopatwa na shida, unapopatwa na hofu, ni dua gani unatakiwa kuiomba? Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kabla tujaendelea, usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu utakuwa umeshare jambo la kheri. Na ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa imesimuliwa hadithi na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu inda alkarbi. Ibn Abbas anasema mtume alikuwa akisema wakati wa shida, yani mtume alikuwa akipatwa na shida, mtume alikuwa akipatwa na huzuni, mtume alikuwa akipatwa na hofu. Anasema maneno gani? Anasema maneno yafuatayo, ambayo haya maneno mimi na wewe pia tunatakiwa kuyatumia, haswa tunapopatwa na shida kubwa, tunapopatwa na huzuni, tunapopatwa na hofu, tunatakiwa kuyatumia maneno haya. Mtume alikuwa akisema la ilaha illa Allahu al-azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Muttafaqun alayhi. Hii ndiyo dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiiomba anapopatwa na shida, anapopatwa na huzuni, anapopatwa na hofu. Nairejelea dua hii, na pia ndugu yangu mtazamaji, waweza ukaiandika sehemu ukawa unaitumia haswa pale unapopatwa na shida, unapopatwa na hofu. Hii dua inasema hivi: la ilaha illa Allahu al-azimu al-halimu, al-azimu al-halimu. Kisha utaendelea utasema la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, rabbul arshil azim. Kisha utaendelea utasema la ilaha illa Allahu rabbu samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahu rabbu samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Hii ndio dua ambayo ndugu yangu mtazamaji tunatakiwa kuiomba tunapopatwa na shida mbalimbali, tunapopatwa na huzuni, tunapopatwa na hofu. Sasa dua hii faida zake ni zipi? Hii dua ina faida nyingi sana. Awalan, faida ya kwanza, hiya tu'tabaru, kwa maelezo ya wanawazuoni wanasema hiya tu'tabaru an tauhidillahi wa tamjidihi. Kwanza dua hii inawakilisha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza, wa tamjidihi, na kumtukuza. Dua hii kwanza inatufundisha kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani kumfanya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hapana apasaye kuabudiwa kwa kuombwa na kadhalika isipokuwa Allah. Ndio pale uliposema la ilaha illa Allahu. Hapa inatufundisha tauhidullahi, inawakilisha tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wa tamjiduhu, na kumtukuza.
Sasa kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtukuza ndio huwa asasul iman, huwa asasul iman, ndio msingi wa imani. Yaani mtu kama hajampwekesha Mwenyezi Mungu, hajamtukuza Mwenyezi Mungu, basi hawezi kuwa na imani. Hata kama anaswali, anafunga, lakini kama hajampwekesha Mwenyezi Mungu haisabiki kwamba ni mtu mwenye imani. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kwanza. Dua hii inawakilisha tauhidillah wa tamjidihi wa hadha asasul iman. Thania, faida ya pili ya dua hii, tusaidu fi tafriji lhumumi walkurubi faqad kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaljau ilaiha inda shadaidi. Wanawazuoni wanasema dua hii pia faida yake ya pili, tusaidu fi tafriji lhumumi walkurubi, fi tafriji lhumum walkurubi. Kwanza dua hii inasaidia kuondoa hofu na shida. Fi tafriji, yani kuleta faraja kwa mtu mwenye hofu, mtu mwenye shida, inamfariji dua hii. Kumfariji maanake ni kumuondoshea ile hofu, walkurub, na zile shida. Faqad kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yaljau ilaiha inda shadaid, hurejea kwenye dua hii anapopatwa na shida. Yani Mtume alikuwa akipatwa na ashadaid, kwa maana ya wingi wa shida, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejea katika dua hii, akisoma dua hii kwa maana ya la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Thalithan, faida ya tatu ya dua hii wanasema wanawazuoni, fiha tumaaninatu lilqalbi wa sakinatu linnafsi. Wanasema dua hii ndani yake kuna utulivu wa moyo kuna utulivu wa moyo. Yani dua hii inaufanya moyo wako utulie, inaufanya moyo wako utulie. Tumaaninatu lilqalbi, inaleta utulivu katika moyo. Wasakinatu linnafsi, kadhalika inaleta utulivu katika nafsi. Yani ukiwa unaitumia dua hii wakati wa shida, wakati wa huzuni, wakati wa hofu, una hofu, una huzuni, una shida, ukaitumia dua hii, basi dua hii itakupa utulivu wa moyo na utulivu wa nafsi, kwa maana nafsi yako itapata utulivu. Kwa hivyo hii ni dua adhim kabisa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha, na sio kukimbilia kuhemka. Leo hii unakuta kuna mtu akiwa na shida, basi mwingine anakata tamaa, mwingine anahuzunika, mwingine anakuwa na hofu. Sasa unapokuwa na shida, unapokuwa na hofu, unapokuwa na huzuni, tumia dua hii, tumia dua hii ambayo imeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, ndugu zangu watazamaji, kwa wale ambao watahitaji visomo, utahitaji dua, labda hujapita madrasa ulipokuwa mtoto ama hata ukubwani hujapita madrasa, unahitaji dua mbalimbali sasa, ima za kuondosha mashaitani mwilini, kuharibu uchawi, kuharibu hasadi. Labda una dalili za mtu aliyehusudiwa, una dalili za mtu aliyerogwa, una dalili za mtu mwenye mashaitani, unahitaji visomo, unahitaji dua. Ndugu yangu mtazamaji, tuwasiliane, wala usihuzunike, tuwasiliane. Nambari zetu za simu ni, utaanza na jumlisha +255, alafu utaandika 5 6 5 2 6 5 2 28 63 23. Ama kwa Kiswahili utasema utaanza na nyota 255, 65, yani 652 alafu 28 63 23. Kwa mahitaji ya visomo, kwa mahitaji ya dua mbalimbali, basi tuwasiliane kupitia nambari hizo, insha Allahu taala tutakusaidia. Na sisi popote tunakuja, kwa sababu mimi niko na passport, so I can come everywhere. Naweza kuja popote pale biidhnillah subhanahu wa taala. Baada ya kuyasema hayo, sina la ziada, niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.